Nilikwambia mambo ya politician, msijiigize katikati ya hawa watu. Jana wanaona wanaitana my brother.
Yes.
Uliona wakipigana?
Hapana.
Wako meza moja tu, hawakupigana. Nyinyi mnapigana huku. Don't be stupid. Wao wenyewe wapigani, si wangepigana tu. Alafu nyinyi mnauania bure tu huku.
Why you talk to me like that?
Uliona watoto wao wamekufa.
I will get you arrested if you talk to me like that again.
Nyinyi ndio mnapoteza watoto.
What are you saying?
Wenyu ndio mnauana, mnaua watoto wenyu.
Is there anything wrong with your head?
Tumia akili zako wewe. Wao wenyewe hawapigani, ni mdomo tu. Hata nimeangalia vile wanaogeaga, jana hawakuongea hivyo. Niliangalia yote. Hawa ni wachochezi tu.
My God.
I don't side with one side. Ni vizuri kupea king heshima yake. Mambo mengine msimuattack.
Look at you. Eh?
Ni vizuri kuachia mfalme ofisi yake. Mambo mengine politician muwe na kipimo.
Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Naongea kama mtume.
Tuhusu.
Mambo mengine muwe na kipimo. Hata kama mmetahiriwa siku moja naye, sasa huyu ako na ofisi ingine.
We don't care.
Wanasiasa muwe na kipimo.
Nani? Naeleza wewe.
Kuna ofisi ingine huwezi gusa na hiyo maneno.
My friend. My friend.
Najua wewe utakimbia kwa shimo, nyumba yako iko na shimo chini. Lakini hawa utawaacha hapo nje wakikulinda, watakipata.
Wacha ujinga.
Naongea kama mtume. Nyote ni wadogo kwangu. Kuna heshima inatakana kupewa huyu mtu mpaka hiyo miaka iishe. Mu make sure kuna boundaries.
This man.
Wazee huwezi kumwattack. Mungu hakuna mahali ameattack hawa wafalme.
Na wale wanaongea maneno mingi ni sawa tu.
Those are nonsense.
Nitakutana nyinyi hapa mbele. Na mniangalie vizuri bwana.
Do you know who you're talking to?
Mimi naelewa mambo hii Kenya.
Nilikuambia kabla hatujakosana kabisa.
What?
Nilikuambia.
I'm tired of these dramas.
Nikakwambia hao vijana utembea na hawa watakuweka kwa shimo.
You should be ashamed of yourself.
Hawa akina Ichung'wah nilikuambia wataweka yeye kwa shimo. Nikakwambia hawa watu ya mlima hawapendi usaliti. I told you that betrayal is not forgiven among our people. You chose to listen to Kimani Ichung'wah. Sasa hii jamii imekukataa.
I said, what are you talking about?
Na nilikuwa nimekuambia.
Hey!
Sasa huyu Ichung'wah alikuambia ati Riggy G atasaulika baada ya wiki mbili. Sasa ni miaka ngapi?
Pastor Ng'ang'a ameishi kutuona. Ameishi kutuambia wanasiasa ni pretenders. Sisi ndiye hatusikiangi. Wakati Gachagua alikuwa anaenda mikutano yake, William Ruto anaenda mikutano yake, matusi ilikuwa inatiririka tu hivi. Lakini sasa after wameenda mkutano moja, hakuna matusi. Kwanza wanaitana brothers. Si ulisikia Gachagua akiambia William Ruto, "You are my brother"? Na hiyo ndio politics. Wakiwa mbali ni, oh, sijui umekonda, oh, sijui uko na tumbo kubwa, sijui. Lakini wakati walikuwa pamoja, uliona matusi? That's why Pastor Ng'ang'a husema politicians ni watu wanapenda kutu confuse. Hata wewe ulisikia Gachagua akiongea vibaya kuhusu Kimani Ichung'wah. Si ati hao watu ni enemies, ni enemies tu wakati kuna kamera. Kamera ikishatoka, hiyo maneno imeisha. Na umesikia jamaa amesema vizuri, hata kama umekosana na president namna gani, lazima uheshimu mfalme. Haijalishi we ni nani ama nini amekukosea. Amesema heshimu ofisi ya rais.
Ukiona mtu umempigia simu mara mbili hajapokea, simu hako nayo au yupo kwenye kikao. Sasa unapiga simu mpaka mtu anazikuta miss call 15. Kwani alitoroka na figo zako?
God have mercy upon us. Very interesting.
Yaani kwa kama aliondoka na mapafu yako kwamba nakufa aniletee haraka. Miss Call 15.
Yes.
Hata kama ni msiba, sasa ndo akipokea ndo atafufua sasa.
Jesus.
Nimepiga mara tano. Hajapokea. Unakuja kumlaumu mtu. Unakuja kupewa taarifa alifanya ajali. Yuko hospitali, miguu iko juu.
Jesus,
Umetuma mameseji mengi, najua we malaya.
Yesu.
What did you say?
Una wanawake wengine malaya. Unapewa taarifa miguu iko juu. Unatamani kumwambia kuna message nimetuma usisome.
What?
Usisome. Fanya utafiti. Usiwe mwepesi wa kufanya jambo na kuhitimisha.
Okay. Now your head correct.
Simsamei malaya huyu. Dada mmoja mume wake alikuwa na dada yake mdogo, wameenda kumuona shangazi wao, wakamsalimia, wanarudi.
Useme haraka.
Hizi njia za kupita misituni, kuna wengine wakawaona, hawajui kama yule ni dada yake. Wakapigia simu mke wake, hey, habari yako? Unalalia masikio, wenzio wanakula, hawana hata hela ya roji, wako mapolini. Mama kakasirika.
Tuhusu.
Unajua shida wanawake ni watu wa emotion. Ni watu ambao mnachukulia vitu haraka.
We don't care.
Hamwezi kustadi wala kufikiria.
What?
Tazungumza na kesho. Ndio maana niwaambia wanawake wote wanatuhisi sisi wanaume ni maraya.
Hakuna.
Wanahisi kabisa wanaishi na wasaliti. Mama mnatuamini asilimia ngapi? 0, 5. Ndio maana ukiona mke wako anakuawa usiku ukitoka safari, sio kwamba alikumisi.
What?
Ananusa harufu.
Correct.
Aone kama unanuka kama ulivyotoka. Mama kakusanya nguo, kapanga, mimi naondoka. Siwezi kukaa na maraya.
Watu wenye wanapenda kupigia watu simu, mtu amekupigia simu ajui hata kama uko busy, ajui hata kama simu iko mbali, ama ajui by mistake labda simu iko silent. Unapata mzee amekupigia simu missed calls kama 20. Yaani mtu amekupigia simu hadi unashindwa, kwani huyu jamaa mimi ndio niko na oksijeni yake ama rada ni gani? So Pastor Ray anasema vizuri, ukipigia mtu simu mara ya kwanza, umpigie mara ya pili, wacha huyo mtu atakutafuta. Anasema usipigie mtu hadi inakaa ni kama mtu alikuwa ameenda na figo yako. Na hapo mimi nakubaliana naye. Kuna mtu anaweza kupigia simu hadi unashindwa, kwani huyu jamaa ananidai? Yaani anakupigia simu ni as if usipo receive atakufa. Hiyo tabia Pastor Ray amekataa, na hata mimi namuunga mkono. Ukipigia mtu simu mara ya kwanza na ya pili ashiki, funga hiyo biashara, cause ina sound awkward.